Mioyo yetu inadunda viwanjani.
Chama Clatous, Mwamba wa Lusaka, Saido Ntibazonkiza, Antibiotic.
Hii Azarsports.
Walai mzuri.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu. Yes, ebana, ujio wa Didi Gomes da Rosa unaendelea kuliimarisha lakini pia kulipendezesha na kuliboresha benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam, na yeye anakuwa kama head coach katika kikosi hicho. Lakini tutizame sasa benchi zima la ufundi ambalo linaundwa na mataifa saba, wote wakiitumikia klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Nafasi ya kocha mkuu ndiyo hii ambayo tumetoka kuizungumza, ni Didi Gomes da Rosa kutokea pale nchini Ufaransa. Huyo ndo chief coach ama head coach wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Nafasi ya kocha msaidizi inamilikiwa na mbongo mwenzetu, Mtanzania mwenzetu Selemani Matola, ambaye yeye ni kocha msaidizi wa klabu ya soka ya Simba na pamoja amekuwa mchezaji wa zamani wa Simba na hivi sasa amekuwa caretaker kipindi hichi ambacho Sven Vandenbroeck aliondoka, na sasa anarejea kwenye nafasi yake ya kuwa kocha msaidizi katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Hiyo ni nafasi ya pili ya kocha msaidizi wa Simba. Ukienda nafasi nyingine ni ya kocha wa makipa ambaye naye huyu ametoka kuajiriwa hivi karibuni, namzungumzia Milton Nienov kutokea pale nchini Brazil. Kwa hiyo huyu naye ni miongoni mwa foreigners ama raia wa kigeni ambao wanaliunda benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba akitokea pale nchini Brazil, lakini ameshafanya kazi Afrika kama jinsi ambavyo tulieleza profile yake kwa kifupi na uwezo wake na vilabu ambavyo ameweza kuvitumikia pale nchini Afrika Kusini, vilabu kadhaa nchini Brazil na sehemu nyingine nyingi sana ambazo Milton Nienov ameweza kutumika katika vilabu hivyo. Ukiachana na Milton, kocha mwingine ni kocha wa viungo Adel Zrane kutokea pale nchini Tunisia. Kocha huyo ambaye amekuwa kipenzi cha wanasimba kutokana na kazi yake ambayo ameifanya kwa zaidi ya misimu mitatu iliyopita. Amekuwa ni kocha ambaye ameonyesha uwezo mkubwa na amekuwa ni kocha ambaye anaonyesha anaipenda sana kazi yake katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Adel ni moja kati ya watu ambao Simba ikipata matokeo mabaya huwa sura yake tu inaonekana katika benchi lile la ufundi ambalo anakuwa ameweza kukaa. Lakini pia ni kocha ambaye anakubalika sana na mashabiki, na ukipita mtaani hata ukiuliza mashabiki wa Simba wanamfahamu Adel Zrane, wanapenda kazi yake ambavyo anaweza kuifanya. Kwa hiyo huyu ni foreigner mwingine anakuja kufanya kazi katika benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba, Adel Zrane akiwa ni kocha wa viungo. Lakini dokta wa timu, daktari huyu Yasin Gembe, yeye ndiye daktari mkuu kabisa wa kikosi cha klabu ya soka ya Simba na timu kwa ujumla, na huyu ni Mtanzania mwenzetu na ambaye amefanya kazi katika kikosi cha Simba kwa muda mrefu sana na akiendelea kutumikia nafasi yake hiyo kwa uweledi mkubwa. Kwa hiyo daktari ni Yasin Gembe ambaye yeye ndiye anashughulika na mambo ya afya za wachezaji pamoja na timu nzima ya Simba kwa ujumla. Lakini pia ukiachana na hao, kuna wataalamu wa misuli ambao wa kwanza ni Paul Gomez kutokea nchini Ujerumani, na huyu jamaa anaonekana huu ni msimu wake wa pili katika kukinoa kikosi cha Simba eneo hilo la misuli, na akionekana kufanya kazi yake pamoja na kina Adel Zrane, lakini pia pamoja na Yasin Gembe ambaye yeye ni daktari wa timu wa klabu ya soka ya Simba. Lakini mwingine katika eneo hilo la misuli yupo Jalo Bakari ambaye yeye ni Mtanzania mwenzetu na pia ni miongoni mwa Watanzania ambao wanaunda nafasi mbalimbali katika benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Ukiachana na hao wawili wataalamu wa misuli, kuna ingizo jipya la mtaalamu wa tathmini ama statistics, uso mwingine ni Calvin Mavunga. Kama umekuwa ukitufuatilia, tulikuletea details kuhusiana na Calvin Mavunga Simba ilipotoka katika michuano ya kimataifa kule nchini Zimbabwe, wakaweza kumnyakua kutokea pale nchini Zimbabwe na akaja kwa ajili ya kutoa taarifa na takwimu kuelekea mchezo wa marudio dhidi ya Platinum FC. Na kiuhalisia pengine takwimu zake zilifanya kazi, kwani Simba waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 4-0 mbele ya Platinum FC. Kwa hiyo Calvin Mavunga yeye anaingia pia kwenye benchi la ufundi, lakini yeye sidhani kama atakuwa akionekana sana kwenye benchi lile kwa sababu yeye ni mtaalamu wa tathmini. Kwa hivyo concentration yake kubwa itakuwa katika kule kuangalia mechi kwa ujumla na baadaye kuja kuanalyze takwimu mbalimbali ambazo zimetokea katika mchezo. Kwa hiyo huyo ndo Calvin Mavunga katika eneo hilo la kuwa mtathmini ama mtakwimu wa kikosi cha klabu ya soka ya Simba.
Wengineo ni mtunza vifaa wa Simba ama kit manager, huyu anajulikana kwa jina la Hamis Mtambo, naye ni miongoni mwa watu ambao wamefanya kazi katika kikosi cha Simba muda mrefu sana, na kama utakumbuka siku ya Simba Day wakati anatambulishwa Hamis Mtambo, Manara aliwaomba wanasimba waweze kuwapokea watu hawa ambao wanaonekana kama hivi hawafahamiki sana, lakini wanafanya kazi kubwa katika kikosi cha Simba kuhakikisha mambo yanaenda vizuri na mambo yanaenda sawa bin sawia. Na wa mwisho ni meneja wa timu ambaye ni Mtanzania mwenzetu pia, anaitwa Abbas Ali, ambaye yeye amekuwa akitoa takwimu, taarifa mbalimbali za kikosi na mambo mengine kama hayo kutokana na majukumu yake ambayo anakuwa nayo. Furthermore, ama zaidi, meneja wa timu ana majukumu mengi na makubwa kuhakikisha ratiba mbalimbali zinakuwa sawa, kutoa taarifa mbalimbali, lakini pia zile bookings na vitu vingine kama hivyo, kutoa taarifa kutoka kwenye kikosi kwenda kwenye uongozi. Anakuwa anatengeneza link nzuri baina ya timu pamoja na uongozi, lakini pia na zile protocol nyingine wakati timu inaingia uwanjani kuhakikisha mambo yako sawa. Anafanya kazi kubwa sana Abbas Ali ambaye ni meneja wa timu wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hivyo basi, kwa minajili hiyo Simba inaundwa na mataifa hayo ambayo nimeweza kukutajia. Kuna Ufaransa, kuna Ujerumani, kuna Brazil, lakini pia kuna Tunisia. Sambamba na hivyo pia kuna taifa la Tanzania katika eneo ambalo ni la benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Hivyo pia kuna tetesi za Papa Mwinyi Zahera kuja kuwa mkurugenzi wa ufundi katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, ambazo tetesi naamini hata wewe utakuwa umekutana nazo katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pengine mpaka ikithibitishwa ndio tutakuja kumwongeza hapa Papa Mwinyi Zahera, naye kuwa ni miongoni mwa mataifa mengi ambayo yanatumika katika benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. So far hivi ndivyo jinsi mambo yalivyo, na mimi nimekusogezea hapa aina hizi za watu ambao wapo kwenye benchi la ufundi, kitu ambacho kinaonekana ni kizuri, lakini pia ni changamoto kwa watu hao ambao wako kwenye bench ni kwamba kila mmoja ameajiriwa kivyake vyake. Kwa hivyo wanatakiwa kutengeneza umoja katika benchi la ufundi, wanatakiwa kutengeneza falsafa moja katika benchi la ufundi, lakini pia kila mmoja anaweza, kuna uwezekano kila mmoja kuondoka kivyake vyake. Kwa mfano kama ilivyotokea kwa Sven Vandenbroeck, ametimua ni yeye na mabegi yake, amewaacha wengine waendelee kuitumikia Simba. Kwa hivyo inabidi watengeneze tu ubora na kuitumikia Simba katika namna ambayo italeta matokeo chanya kwenye michezo ambayo watakuwa wanacheza na mashindano mbalimbali ambayo yatashiriki. Kwa hiyo ni kazi hiyo ambayo wako nayo benchi la ufundi kuhakikisha kwanza wao wanatengeneza combination, alafu pia wanatengeneza combination ya team na wote wanakuwa kitu kimoja kama Simba Sports Club. Nipe comment yako, unazungumziaje benchi la ufundi hili ambalo tumeweza kulidiscuss la klabu ya soka ya Simba, unahisi litawafikisha kwenye nchi ya ahadi?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.